Family. Just take 1 minute and worship him. Worship him. Worship him. Just tell him thank you. Worship him. Tell him he's worthy. Tell him he's worthy. Tell him he's worthy. In the name of Jesus. Tell him thank you. He's worthy, Father. In the name of Jesus. Just tell him he's worthy in our families. He's worthy to our church. He's worthy to our loved ones. He's worthy to be praised, to be worshipped.
We say thank you. You are Adonai. You are our Father. You are Abba Father. In the name of Jesus, you are our Jehovah. You are our Jehovah. You are our God. You are our Yahweh. In the name of Jesus, we worship you this morning. We are gratitude, Father. We come with full of gratitude, Father. We say thank you, Lord. We say thank you, Father. In the name of Jesus, we worship you, Father.
Wengine, lakini wewe Mungu amekuwezesha kukuwa na afya. Chukua dakika moja umwabudu kwa shukurani katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao unawapenda wamelindwa na Mungu, chukua dakika moja umshukuru. Ni nguvu zake, ni uwepo wake katika jina la Yesu Kristo, maana anastahili, maana anastahili katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu. Ni asante kwa kutufikisha hapa, ni asante kwa kutufikisha hapa. Ni nguvu zako, ni neema yako, ni huruma zako katika jina la Yesu Kristo. Unastahili sifa za mioyo yetu, unastahili sifa zote, unastahili uwepo, unastahili nguvu zote, maana unaweza. Ulituumba sisi, uliumba ulimwengu wote kwa nguvu na maneno ya kinywa chako Mungu. Tunakuomba uweze kuchukua shukrani zetu, maana unastahili Mungu, unastahili kuabudiwa katika maisha yetu. Tumekuona katika familia zetu, umetulinda Mungu tangu mwaka ulipoanza, na sasa tuko katikati ya mwaka. Mungu umetuwezesha, ni nguvu zako, ni uwepo wako katika jina la Yesu Kristo, ni nguvu zako. Asante Yesu, tunakuabudu, tunakuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Unastahili, unastahili Yesu, unastahili Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo.
We give you the glory. We give you the glory. We give you the glory. In the mighty name of Jesus, give us a number of worship. Another one that I may lead people in prayers in Jesus' name. Hallelujah.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, wewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Ajili ya dhambi zetu. Twaomba msamaha, twanyenyekea, maana Jehova hatuwezi kukaribia wewe na kiburi mbele yako. Bwana, tuwashushe kiburi katika ndani yetu, na twaenda mbele zako kwa unyofu, twakuja mbele zako kwa unyofu mwingi sana. Turehemu, turehemu, turehemu Mfalme. Takaza roho zetu, takaza nia zetu ambazo zimetumika na yule mwovu shetani. Midomo yetu imetumika na yule mwovu shetani, macho yetu na masikio yetu, miili yetu Bwana imekuta ikimuinamia shetani na kuabudu shetani. Baba wa rehema, tusamehe, tutakaze katika jina la Yesu. Tufanye upya siku ya leo, tufanye upya kupitia neema yako. Maandiko yako inasema rehema na neema zako ni mpya kila kuchao Baba, ndizo tunazozihitaji. Neema hiyo tunahitaji, rehema hiyo tunahitaji katika jina la Yesu. Asante kwa wazee na akina mama na watoto na vijana ambao Bwana umetuleta kwa pamoja, na wale walioko njiani wote Bwana ninawalete katika ulimwengu mmoja, ulimwengu wa kiroho ambao tutakuabudu, ambapo tutakupea sifa, ambapo tutakuinamia, tutanyenyekea kifudifudi mbele zako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu utatupatia nguvu za kupaa kama tai katika sifa, katika kukurukia, katika kukuchezea, katika jina la Yesu. This is your day, Jehovah, and this day belongs to you, Father, in the mighty name of Jesus. Therefore, every worship, every adoration, all the praises, Jehovah, whatever we're gonna do here, dear Lord, Father, we ask you, Jehovah, to receive it with thanksgiving in the mighty name of Jesus. We welcome your Holy Spirit to take over, Jehovah, and to lead us this service today in the mighty name of Jesus. With all humility, Jehovah, we bow before you. With all humility, Jehovah, we lift you more high in the mighty name of Jesus. Asante kwa wema wako, walioko njiani ukawalinda na ukawatuza Mfalme. Tupe ibada itakayokubalika, dhabihu zetu zikubalike, sadaka na lolote tutakalolifanya likalete utukufu kwako, utukufu ukajaa katika hekalo hii kama vile ilifanyika wakati wa Suleimani, katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako, tupe ibada iliyo tulivu. Tunakanusha mapepo yote ya kuzimu, sauti zote ambazo zimesemwa kinyume na ibada hii ya leo tumezizima leo katika jina la Yesu. Tumezizima sasa hivi katika jina la Yesu. Madhabahu yote iliyoinuliwa usiku wote wa manane na yakatamkwa mchana huu wa leo, tunaharibu madhabahu hayo ya wachawi na waganga na washirikina wote na maroho ya kuzimu na wafu katika jina la Yesu. Na tunataka kusikia mbingu yako ikifunguka na ikinena katika madhabahu ambayo yameinuliwa siku ya leo. Tunakanusha roho ya confusion. Praise and worship, Bwana ukawafunika. Cover them right now. Cover them right now in the mighty name of Jesus. Our instrument, Jehovah, and the power that we are using today, my God and my Father, we ask you for the protection. We ask you for the security in the mighty name of Jesus. Jenga atakapokuja Bwana, mupe utulivu wa ibada, maana wewe ni Bwana, ni mshirika wetu na tunamuhitaji kwa sababu wewe ni Bwana. Utukuzwe na upewe sifa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Nataka kusikia sauti yako, sema amen.